Juzi ilikuwa kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo leo ilikuwa kwa ajili ya kurekodi sasa huo usuluhishi.
Si mpe mkono vipi wakati na shoot? Shusha simu.
Kwa hiyo tunashukuru imeisha salama na tumesha rekodi kwamba faili limefika.
Fresh au
Na wewe kidogo bwana,
Mawili kwako.
Mawili kwa
mawili hata salamu tu.
Na sasa niseme kitu gani? Labda tu cha kuzungumza kama nilivyosema mwisho, tulikuwa tuna jinsi kuja kwa suluhisho kwa sababu ya suluhisho haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri, tukalifanya ile kukaa sawa, baada ya kumaliza kukaa sawa.
Zungumza kidogo tu.
Kwa leo tulikuwa tumeweka record hivi hapa hospitali na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Kesho na kesho kutwa tena kisije kazungumziwa kitu kingine cha uongo na kweli, najua tena isije ikavilingishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kipo sawa, basi tunamtegemea mtoto wetu baadaye labda aje kuwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi huko, never know bana. Kama hivyo.
Ushauri kwa jamii na wasanii wenzako kama ushauri kwa wasanii na wasanii wenzako kuhusu neno.
Eh? Kwa nafikiri si washauri wasanii, ni washauri nanili wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kuwashauri haiwezi kuwasaidia kwenye hii mata. Kwa hususan wazazi wa kike na wa kiume, wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto, kwa sababu kwa namna moja au nyingine inakuwa inamwathiri sana mtoto kuliko wao. Lakini mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, kama kafanya hivi na hivi, lakini mtoto ndo anaumia. Kwa lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto.
Ameridhia kwamba watashughulikia swala la malezi kwa kushirikiana na mzazi mwenzie.
Kwa hiyo mmekubaliana labda ni kiasi gani ambacho mlikuwa mmekubaliana na ambacho
Hicho kiasi wamekubaliana wao, lakini wamekiweka kifamilia. Lakini kukubali kushughulikia malezi, wako tayari kushughulikia malezi. Kama mlivyosikia Diamond last week yuko tayari kumlea mwanae sasa hivi kwa roho moja, kwa sababu ni mwanae, hayo hajapinga, na yuko tayari kulifanya kadri inavyowezekana.
Hamisa, labda utuambie unasemaje kuhusiana na maamuzi ya mahakama.
Shusha simu chini sasa.
Tunaomba ushushe simu.
Maamuzi nimefurahia nayo kwa sababu ni maamuzi ambayo pande zote mbili tulikaa na tukadiscuss na tukakubaliana nayo.
Shusha simu chini.
Kwa hiyo kila mtu, nashukuru tu kwamba kila mtu ameridhika nayo na ameridhia nayo na yamekwisha.
Labda ile maombi uliyoyaleta. Hebu tukumbushie kidogo maombi uliyoyaleta.
Asante.
Nitaweza nikawaambia